Yes. Kalaki taa pole pole.
Sumbua. Help, please. Thank you.
Pole bro.
Naitwa Frederick Siundu Kinaibe, kamanda wa kikosi cha polisi katika eneo hili la Narok ya Kati. Ningependa kuwajulisha kwamba asubuhi wa leo mwendo wa saa 5 kamili hivi kumetokea ajali katika barabara yetu ya kutoka Narok ukielekea Bomet, yapata kama kilomita 6 kutoka katika kituo chetu cha polisi ama mji wetu mkuu wa Narok. Ajali ilitokea wakati ambapo gari moja la aina ya trailer ambayo ilikuwa inateremka kutoka sehemu za Narok ikielekea upande wa Bomet ilipoweza kupasuka mguu wa mbele wa upande wa kulia na ikaweza kupoteza mwelekeo na kuweza kugongana head on collision na shuttle ya aina ya Ena ya kampuni ya Ena ambayo ilikuwa inatoka sehemu za Kisii ikielekea sehemu za Nairobi.
Hapo penye ajali ilipotokea, tumeweza kupoteza maisha ya watu tano papo hapo ambao walikuwa katika lile gari ndogo la shuttle ya Ena, na pia mmoja ambaye alikuwa ni dereva hiyo shuttle ambaye alikuwa katika hali mbaya alikimbizwa katika hospitali iliyo barabarani hapo karibu, hospitali ya Premier, na pia ameweza kuaga. So kwa hivyo kwa jumla tumepoteza watu sita katika ajali hiyo, na wengine wako katika hali ya mahututi na wamekimbizwa katika hospitali yetu ya rufaa ya Narok. Katika trailer, katika lile gari ndogo la shuttle la Ena kulikuwa na wasafiri 11, na kwa hivyo tukiwa tumepoteza watu sita tayari, kumesalia watu tano ambayo wengi hawako katika hali nzuri. Na pia kwenye gari la trailer ambayo ilikuwa inateremka, hiyo ilikuwa na wasafiri watatu na wote wamepata majeraha kadha wa kadha, na pia wanashughulikiwa katika hospitali yetu ya rufaa ya Narok. Hii ni baadhi ya ajali mbaya sana ambayo imeweza kutendeka katika barabara yetu, na inaonekana ile gari ya trailer na ile shuttle zilikuwa katika mwendo wa kasi. Ndiposa dereva mradi gari lilipopasuka tairi hakuweza kudhibiti lile gari, maana eneo ambalo ajali imetendeka ni eneo ambayo ni wazi, ni barabara nyoofu, ni barabara nzuri. Kwa hivyo inamaanisha gari lile lilikuwa katika mwendo wa kasi sana, na pia gari ambayo ilikuwa inatoka kule chini halingeweza kuepa kwa sababu pia ilikuwa katika mwendo wa kasi. Ninawasihi madereva wetu ambao wako barabarani wanasafiri katika magari mbalimbali, tafadhali sana enenda katika speed ama mwendo ambao umekubalika wa kilomita 80 na chini ya hiyo, ili kusudi ajali inapotendeka kama hiyo unaweza kulidhibiti gari lako chochote kinapotokea barabarani, na hiyo itapunguza hali ya waabiria kuumia kama vile ambavyo imetokea siku ya leo. Nasema pia pole kwa familia ya wale wote ambayo wameweza kutuacha kupitia kwa ajali hiyo. Na nikizidi kuomba wananchi wawe na subira, tunaendelea kutafuta majina ya wale ambao wametuacha ili familia zikaweze kujua hasa hali yao ili vile ilivyo sahihi.